Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdillah alladhi balagha risalata rabbih wa adda amanatahu wa nasaha ummatahu wa ala alihi wa sahbihi والسائرين على نهجه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ndugu Islam, muhadhara wetu wa leo utakuwa na anwani inayofuata: Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na suala la miujiza. Nairudia anwani hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na suala la miujiza. Ndugu Islam, kumekuwa na mazungumzo mengi na hasa ya wale ambao wamesoma vitabu vya mitume waliopita nyuma, wakaona kuna miujiza mingi iliyofanywa na mitume hao. Kwa sababu hawajajifunza habari nyingi za mtume huyu sallallahu alaihi wasallam, wanalichukulia hilo kana kwamba mtume huyu hana miujiza, na kwa hiyo hilo linapunguza sifa ya utume wake. Sasa ili kuziba pengo hilo na kuwafahamisha hao, hapana, mtume huyu ana miujiza mingi kuliko iliyopita. Tena miujiza yake, ana muujiza mmoja wa kudumu kabisa, kwa sababu ujumbe wake si wa muda. Miujiza yote iliyopita ilikuwa ni muakkatan, ilikuwa ni miujiza ya watu wale kukidhi haja ile, ni miujiza ya kuonwa na watu wachache, kwa sababu mitume wenyewe nao walikuwa wamepelekwa kwa watu wale. Mwenyezi Mungu hakuifanya miujiza hiyo nayo iwe ya kudumu, kwa sababu wale mitume nao hawakuwa watu wote. Kwa hiyo miujiza nayo ilikuwa ya kukidhi shida ya wakati ule. Mtume sallallahu alaihi wasallam muujiza wake ni Al-Qur'anul Karim. Hii Qur'ani ndio muujiza mkuu, muujiza wa kisomi, muujiza ambao unakwenda sambamba na dunia, unakidhi mahitaji ya kiakili na kimaarifa, wakati vitabu vyote vilivyobaki havina haya. Na hili linashuhudiwa na wasomi wote wa dunia hii kwamba Taurati, Injili, Zabur hamna habari hizi ambazo zimo ndani ya Qur'an. Na kama hazimo ndiyo kwa sababu vitabu hivyo na misukosuko ya science na technology havikukusudiwa hivyo. Sasa kama hayamo ndivyo, wasivilazimishe kuzungumza habari hizi, havikutayarishwa kwa hayo. Ni Qur'ani peke yake ndiyo iliyoandaliwa kukabili mabadiliko ya kisayansi na teknoloji na fikra na kila jambo. Qur'ani iko tayari kwa hayo ila yaumiddin, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Huu ndio muujiza wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hata hivyo miujiza midogo midogo alikuwa nayo na nitahitaji hapa. Lakini muujiza ni kitu gani? Tuanze na taarifu al-mu'jiza. Al-mu'jizatu amrun khariqun lil'ada yati biha ar-rasulu au an-nabiyyu min Allah subhanahu wa ta'ala ithbatan lirisalatihi yahullu mahalla qawlihi subhanahu wa ta'ala sadaqa abdi fima yuballighuhu anni. Huu ndio muujiza. Muujiza ni jambo ambalo linakwenda kinyume na yaliyozoewa na watu, ndio maana ukaitwa muujiza. Ni jambo si la kawaida, na jambo hili linaletwa na Mwenyezi Mungu kwa mtume wake yeyote yule, ili awaletee watu wake. Ikiwa muujiza huo unakaa mahali pa maneno, maana ule muujiza unazungumza, unasema hivi: sadaqa abdi fima ballaghahu ilaykum anni, amesema kweli mja wangu katika yale yaliyowafikishieni kutoka kwangu. Huu muujiza nimempa mimi. Kwa hivyo muujiza huo unazungumza ya kwamba huo ni ushahidi wa utume wa mtume wangu. Ndio tafsiri ya muujiza, unaletwa ili mtume akubalike. Ndugu Waislamu, miujiza ima iliombwa na watu wale kaumu Au through mubasharatan. Mwenyezi Mungu anauleta muujiza pale anapoona mtume wake ana haja ya kupewa nguvu. Kwa hiyo muujiza ima ilitakwa au ilikuja kwa haja, kwa mazingira yenyewe yalilazimisha muujiza uwepo. Sasa hapa leo nitarudi nyuma kidogo tu kuwatafuta watu watatu katika watu wa nyuma ili tuone habari ya muujiza. Baada ya hapo tutaingia kwa mwenyewe Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonyesha miujiza yake michache ya kawaida tu, lakini baada ya hapo tuje tuonyeshe muujiza huu ambao utaendelea ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Ndugu Waislamu, tumchukue Sayyidina Ibrahim ambaye nimemzungumza katika lecture zilizopita na mmemuona man huwa Ibrahim. Tuchukue muujiza wake ili muone muujiza ni kitu gani, kama nilivyotoa taarifu ya muujiza. Sayyidina Ibrahim, ukienda katika 67 70 Suratul Anbiya, katika aya hizi tutapata muujiza pale 67 70 Suratul Anbiya. Alipoona watu wake akiwemo baba yake mzazi ndiye fundi wa uchongaji wa masanamu. Masanamu yalikuwa yanauzwa nyumbani kwao na baba yake ndiye fundi mwenyewe. Alisema uffil lakum walima ta'buduna min duni llahi afala ta'qilun. Uff, lugha kali kabisa. Tazama lugha ya daia, lugha ya mtu wa tauhid. Haridhii kuona ufalme wa Mwenyezi Mungu na utukufu wake unachezewa, kuabudiwa kitu si Mungu mbele ya muwahhid, rajulu tauhid wal iman. Anatumia lugha kali akasema uffil lakum, siwapendi nyinyi. Uffil lakum walima ta'buduna min dunillah, pia sivipendi vile mnavyoviabudu kinyume cha Mwenyezi Mungu. Afala ta'qilun, hivi akili hamna? Afala ta'qilun, si nzuri. Wenye akili hawaabudu takataka. Akili yao inawatuma kumtafuta Mungu wao wa hakika, wanamtafuta aliyewaumba. Masanamu hayakuwaumbeni, mnayaabudu vipi? Halafu mmeyatengeneza wenyewe. Uungu, masanamu yanapataje uungu haya? Uffil lakum walima ta'buduna min duni llahi afala ta'qilun. Lugha ya wajinga waliobobea katika batili ndio hii ninazungumza, na hii lugha iko mpaka leo haijesha, sababu wajinga bado wapo. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilun. Huyu mtu achomwe moto tu, ateketezwe. Ndugu Waislamu, nisikilize vizuri, hii ni ilmu, hii ni ilmu ya Waislamu, waielewe, wafahamu, wasibabaishwe na maneno maneno ya kuwakoteza. Hii ni ilmu ya Waislamu, ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walipojibiwa maneno ya akili, aliwaelekeza itumieni akili yenu. Aliposema fala taaqilun, maana yake iqilu, tumieni akili, mtafikia kumwelewa Mwenyezi Mungu anayefaa kuabudiwa. Badala ya kutumia akili wanatumia nguvu. Wanasema qalu harriquhu, mchomeni moto huyu, mteketezeni, wansuru alihatakum, wanusuruni waungu wenu. Pana tanaqud, pana contradiction. Akili nzima haikubali. Mungu ana haja ya kunusuriwa, halafu nyinyi muwanusuru waungu, basi nyinyi ndio waungu. Unaona pale kwa pale ujinga unazidi ni mutarakimu. Ujinga ni mutarakimu, unazidi kupandana. Huyu anawaambia msiwaabudu wasiokuwa Mwenyezi Mungu, lakini lugha yao bado inaonyesha wanazidi kubobea. Wansuru alihatakum, wanusuruni waungu wenu. Mungu ana haja ya kunusuriwa? Mungu mwenye unampiga teke tu. Ala. Mungu dhaifu ambaye ana haja ya kunusuriwa, mpige teke, mwangushe huko, hana uungu. Lakini wajinga wanataka wamchome moto Ibrahim ili wanusuru waungu. Ujinga mwingine huo. Na kuna watu mpaka hivi leo huko India, wapi wapi, kuna watu wanaabudu ng'ombe, wanaabudu hivi, bado takataka duniani. Dawa hii inahitaji kwenda kwa watu huko India, pamoja na ujanja wa Wahindi na hasa mabaniani, ng'ombe ndio Mungu.
Akipita barabarani nyumbe, magari yanasimama mpaka Mungu apite. Hakuna anayemlazimisha kupita haraka asiwacheleweshe watu, mpaka apite taratibu, apite mwenyewe asiguswe. Pamoja na akili ya Wabaniani, wanatengeza magari, wanatengeza malori, wanatengeza wajanja, lakini katika hili wamekwisha. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, huyu mteketezeni kwa moto, wanusuruni waungu wenu ikiwa mnaweza kufanya jambo kama hilo. Sasa muujiza umekuja hapa. Hapa ndo mahali pa muujiza, hapa ndipo mahali pa muujiza. Mwenyezi Mungu anakuja na ananusuru mja wake. Qulna ya naru, kweli moto uliandaliwa, moto mkubwa, moto mkubwa ulitayarishwa ateketezwe Ibrahimu, lakini mwenyewe aliyemuumba Ibrahimu na aliyeumba moto na ule ukali wa moto aliutia yeye. Moto sio mkali wenyewe, ulifanywa uwe moto. Aliyeufanya moto uwe moto ndiye anayezungumza. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kwanza kuwa baridi, geuka uwe baridi, usiwe na sifa ya kuunguza, uwe moto uwake, wajinga wakuone kwamba unawaka, lakini usifanye kazi yako. Hiyo habari hizi wewe waka watu waliokuwasha waone tuliwasha moto, lakini usiunguze. Wabitali kuni bardan wa salaman, kwa sababu baridi nayo ikiwa kubwa inaua, baridi nayo iwe ni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kweli moto uliunguza, moto liliwaka, Ibrahimu anatetemeka ndani ya moto sallallahu alayhi, na wanamuona anatetemeka. Je, moto unawaka, mtu anatetemeka? Ndio si mwenye moto akasema kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Anamaliza Mwenyezi Mungu kusema wa aradu bihi kaidan faja'alnahumul akhsarin, walitaka kumfanyia vituko tukawafanya wao ndio wenye hasara zaidi. Huu ndio muujiza ndugu Waislamu, ni amrun khariqun lilada. Moto tabia yake kuunguza. Hasa hapa ulitoka, uliacha moto tabia yake, haukuunguza. Naona muujiza uko wazi hapo. Tumchukue tena Ibrahim katika jambo dogo jingine, tuhamie kwingine. Nataka kuleta miujiza kama mitatu tu basi. Tunakwenda kwa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika 99 As-Safat aliponusurika na huu moto, Sayyidina Ibrahim akahama kule Sham. As-Safat 99 mpaka 108. Qala inni dhahibun ila rabbi sayahdin. Aliaga akasema mimi nahama nakwenda kwa bwana wangu atanipa maelekezo. Kipindi hiki Sayyidina Ibrahim ni mzee, mtu mzee wa miaka 80, hana mtoto hana mjukuu. Akasema rabbi habli minas salihin, e bwana wangu nakuomba unipe katika watoto wema. Fabasharnahu bighulamin halim, tukambashiria kwamba atamzaa mtoto mwenye busara. Akazaliwa Ismail aliyeombwa. Falamma balagha ma'ahu sa'ya, alipofikia umri wa kumtumatuma na kushirikiana naye katika mambo, Mwenyezi Mungu akamwambia nataka umchinje mtoto huyu. Huu si muujiza, muujiza unakuja mbele. Falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara. E mwanangu, mimi nimeota kwamba naambiwa na Mungu nikuchinje, na wewe chunguza unaonaje? Mtoto aliyesifiwa na Mwenyezi Mungu kuwa ni halimu, mtoto mwenye busara, atasemaje? Qala ya abati fa'al ma tu'mar, e baba yangu fanya unaloamrishwa na Mwenyezi Mungu. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanikuta apendapo Mwenyezi Mungu ni katika uvumilivu. Hii ndio lugha ya Ismail ibn Ibrahim alayhi salam. Falamma aslama watallahu liljabin, waliposarenda wote, mtoto kishalala, baba kishachukua jisu tayari kuchinjwa. Wanadainahu an ya Ibrahima qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin. Mnada ukaja kwa yule aliyetoa amri akasema, ya Ibrahim, ndoto umeithibitisha na kweli unataka kuitekeleza. Hivi ndivyo tunavyowalipa watu wema.
Akamwambia inna hadha lahuwa albalau almubin, haya ndio majaribio makubwa. Sasa wewe tosheka tu, akili yako ndogo, huwezi kufika kwenye majaribio haya, wallahi huwezi kuyajua. Lakini tosheka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyasifu majaribio haya kuwa ni makubwa. Yeye mwenyewe Mungu anasema haya ni majaribio makubwa, inna hadha lahuwa albalau almubin. Lakini wafadainahu, muujiza unakuja hapa, wafadainahu bidhibhin adhim, tukamkomboa Ismail kwa mnyama mkubwa, kondoo akaletwa. Ni muujiza. Mwenyezi Mungu aliagiza kondoo aletwe pale achinjwe badala ya Ismail. Huu ni muujiza. Musa akasema watarakna alayhi fil akhirin, aya mbili zilipita hapo na hivi ni na ndio hii tunachinja sasa hivi, tarakna alayhi fil akhirin. Huyu muujiza mwingine. Tunamwacha Sayyidina Ibrahim kwa sababu muujiza tushauri. Tunakuja Sayyidina Musa, maana tunakwenda kwa maratibu. Tusingelimwanza Musa kabla Ibrahim. Ibrahim ndiye alianza na ndiye baba wa mitume wote wa Banu Israili. Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema waja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwata wal kitab, tumejalia katika kizazi chake utume na vitabu, kizazi cha Ibrahim. Huwezi kumwanza Musa. Tukimchukua Musa naye tukaenda katika Taha 17:28, Taha 17:28, Mwenyezi Mungu anasema wama tilka biyaminika ya Musa, kilicho mkono wa kulia kitu gani ye Musa? Wama tilka biyaminika ya Musa, qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha maaribu ukhra. Alisema qala hiya asaya, alisema hii fimbo yangu, atawakkau alaiha, ninaitegemea wakati nikisimama na hivi nisaidia kutegama, lakini wa ahushu biha ala ghanami, pia naandaa majani kwa ajili ya wanyama wangu, napiga miti, majani yanaanguka, wanyama wangu wanakula. Wa ahushu biha, naangushia majani kwa ajili ya chakula cha wanyama wangu. Ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra, pia nina shida nyingine ninazofanyia. Kanuni za maswali na majibu zilikiukwa hapa. Musa alirefusha maneno mengine aliyosema sio aliyoulizwa na Mwenyezi Mungu. Kwa nini aliongeza maneno sio aliyotaka Mwenyezi Mungu aliyotaka? Ingesema fimbo tu basi, hiyo kuwa kadha kadha aliulizwa. Ndugu Waislamu, hii ndio tabia ya mwanadamu. Sayyidina Musa aliona fursa hii ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu, nisiipoteze hii kujibu tu fimbo basi nikanyamaza, itakuwa alitaka apate muda kidogo wa mukalama bainahu wa baina Allah subhanahu wa ta'ala, apate fursa nzuri ya kuwa alizungumza na Mwenyezi Mungu muda mrefu kidogo, na alipata. Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha maarib ukhra. Qala alqiha ya Musa, Mwenyezi Mungu akasema iangushe, iangushe fimbo hiyo. Fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a, ghafla akaikuta ni nyoka anatembea kutoka fimbo kuwa nyoka. Muujiza uko hapo. Ghafla fimbo ikawa nyoka anayekwenda. Fa idha hiya hayyatun tas'a. Musa akaingia hofu, akasema Mwenyezi Mungu, khudhha wala takhaf, ichukue fimbo yako usiogope. Sanuiduha sirataha alula, tutairudisha kama ilivyokuwa. Huyu ni muujiza tu. Wadhmum yadaka ila janahik takhruju baydaa min ghairi suin ayatan ukhra, utie mkono wako kwa pani kwako utatoka ukiwa mweupe, min ghairi su, pasi na ugonjwa, pasi na shari yoyote. Ayatan ukhra, huu ni muujiza mwingine. Linuriyaka min ayatina alkubra, tumefanya hivi ili tukuonyeshe miujiza yetu mikubwa. Akasema idhhabu ila firauna innahu tagha, sasa nenda kwa Firaun, hakika Firaun amevuka mpaka. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tunaacha hapo. Kwa tutapata fimbo ya Musa. Fimbo hii ikaja ikafanya kazi nyingine. Ukienda katika 60 al-Baqara, wa idh istasqa Musa liqaume, kumbuka alipoomba maji Musa kwa Mwenyezi Mungu akiwaombea watu wake. Faqulna drib bi'asaka alhajar, tukasema lipige kwa hiyo fimbo yako hilo jiwe. Idrib bi'asaka alhajara, akapiga. Fanfajarat minhu ithnata asharata aina, ikapasuka katika lile jiwe mito 12, kwa sababu koo matumbo ya Banu Israili yalikuwa 12. Kwa hivyo fanfajarat minhu ithnata asharata aina qad alima kullu unasin mashrabahum, kila ukoo ulijua unywe wapi, kwa sababu mito iko 12 na wenyewe ikawa ni rahisi kugawana. Jamani, sisi tutakunywa hapa, sisi tutakunywa hapa. Qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah, wakaambiwa kuleni na mnywe katika riziki ya Mwenyezi Mungu, wala ta'thau fil ardi mufsidin. Fimbo tena tunaiona imefanya kazi yake. Ndugu Waislamu, huyu ndiye Musa na muujiza wake. Tumalize katika habari za miujiza iliyopita, tumchukue Mama Maryam na mtoto wake Sayyidina Isa alayhi salam. Mama Maryam huyu ni mama mke wa Imran, alimweka nadhiri. Ukienda katika sura Ali Imran 37 38 utakuta pale habari zake. Alipokuwa mjamzito akasema, wa idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu ma fi batni muharraran fataqabbalhu minni. Mke wa Imran alipokuwa mjamzito akasema, ee Bwana, mimi nimeweka nadhiri kilicho tumboni kikutumikie wewe. Na matarajio yake alidhani atazaa mtoto wa kiume, lakini aksi, alipozaa akamzaa Maryam. Tunakwenda mahali tunapotaka. Akazaliwa Maryam na Zakaria, ndo mtume Zakaria, si Zakaria tu, Zakaria wa mtaani, Zakaria mtume alayhi salam, akawa ndio mlezi wa Maryam, akamweka katika mihrabu, sehemu ya mbele ya jumba la ibada, akawa ndio anakaa kule na hivi na hivi. Hii ndio maana sasa Mwenyezi Mungu anasema fataqabbalaha biqabulin hasanin. Mwenyezi Mungu akamkubali mtoto huyu, japokuwa ni mtoto mwanamke. Yeye mwenyewe yule mama alitaraji apate mtoto mwanaume, ndiye anayefaa kwa shughuli, lakini kapata mtoto mwanamke. Sasa fataqabbalaha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin, akampokea bwana wake mapokezi mazuri. Wa ambataha nabatan hasanan, akamkuza makuzi mema. Wakafalaha Zakaria, Zakaria ndiye aliyemlea Maryam. Sasa alimweka katika mihrabu, kullama dakhala alaiha muujiza unaanza hapa. Kullama dakhala alaiha Zakaria wajada indaha rizqa, kila anapoingia pale alipo Maryam kule katika mihrabu anakuta kuna chakula, ima matunda au chakula chochote kile, na alikuwa anakuta matunda ya musimu sio musimu wake. Qala ya Maryam anna laki hadha. Zakaria alikuwa anamuuliza, Maryam, umepata wapi? Nani kaleta? Umepata wapi hii? Na jumba hili limefungwa, mimi ndio nimefungua. Anna laki hadha? Qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha. Chakula hiki aleta Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mwenyezi Mungu anamruzuku mtakaye bighairi hisabu. Muujiza huu. Kwa hiyo mwanzo wa muujiza, waacha Saidina Isa mama yake mwenyewe, mama yake mwenyewe, mazingira yake ndio haya. Sasa kuzaliwa Isa na mama huyu, unaelewa vizuri, unganisha akili yako. Saidina Isa kuzaliwa kwa mama tu hivi, mama ambaye alianza malezi yake ndio haya. Mama yake Isa ndio huyu ambaye alianza kulishwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kullama dakhala alaiha Zakaria wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab.
Sasa kazaliwa nini? Amekwenda Maryam naye akawa mtu mzima akamzaa mtoto wake. Tunakuja kwenye muujiza wa huyu mtoto naye. Ukienda katika 30 Maryam, 30 Maryam 34 Suratu Maryam. Maryam sasa kishakuwa na sura yake naye katika Qur'an. Alipozaliwa mtoto huyu katika mazingira yasiyojulikana na watu wa pale, Maryam alituhumiwa. Aliambiwa, ya Maryam, ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya, baba yako hakuwa mtu mwovu na mama yako hakuwa mzinifu. Wewe unaanza kwa mzinifu, unazaa hata harusi yako hatujui, huna mume, watu mtaani hawajui uliolewa lini, ghafla tunaona mtoto tu. Ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya. Maryam hana la kufanya, fa asharat ilayhi alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Dhalika Isa ibn Maryam qawla alhaq alladhi fihi yamtarun. Huyu ndio Isa alayhi salam na mama yake. Unaona watu wawili hawa, hii ndio sura ya muujiza. Kwa hivyo fa asharat ilayhi, mama Maryam alayha salam, mama yake Sayyidina Isa alayhi salam alitoa ishara kwa mtoto mdogo kabisa, na watu wakaona anazichezea akili zao. Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Mtoto akazungumza, qala inni abdullah, akasema mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Hakusema mimi mtoto wa Mungu, hakusema mimi Mungu, wala hakusema mimi mtoto wa Mungu. Hii ndio lugha ya mwanzo Sayyidina Isa alayhi salam. Waliobadilisha maneno baada ya hapo wameyazua. Waliosema Sayyidina Isa mwana wa Mungu au Mungu mwenyewe, haya ni mazuo, yasipewe nafasi katika akili za wenye akili. Anakaa katika tumbo la mama atakuwaje Mungu? Mungu si una nafasi, una habari zake? Kwa Mungu tu hivi mtu hivi. Mungu basi hivi tukienyeji. Kwa hiyo alisema ana inni Abdullah, Abdullah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Atani alkitaba, amenipa kitabu. Manake atanipa midabu, uhakika wa kupewa upo, nishapewa. Wajaalani nabiyya, na amenifanya ni mtume tayari. Wajaalani mubarakan aina ma kunt, amenifanya mimi ni mbarikiwa popote nilipo. Walam yaj'alni jabbaran shaqiya. Wa usani bisalati wazaka ma dumtu hayya. Yote haya ni maneno ya Sidna Isa. Mwisho Mwenyezi Mungu akatoa ishara akasema, dhalika Isa ibn Maryam qaula alhaqi alladhi fihi yamtarun. Huyu mwenye maneno hayo ndio Isa mwana wa Maryam, tamko la kweli ambalo wanabishana, maana kuna mjadala kila mtu sasa ni mwana wa Mungu, Mungu mwenyewe, na hivi alladhi fihi yamtarun, hayo ndiyo maneno yake. Ndugu Waislamu, hii ndiyo sura kwa ufupi ya baadhi ya miujiza iliyotajwa na Qur'an ya mitume wa nyuma na watu wa nyuma. Twende kwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye chembuko la miujiza. Miujiza yake imepatikana hajazaliwa kabisa. Kupa dondoo za miujiza Sayyidina Muhammad. Abdullah ibn Abdul Muttalib, baba yake Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumwoa Mama Amina binti Wahab, wale walikuwa na kanuni, mke anapoolewa kwa Makuraishi, kwanza siku zile anakaa kule kule kwao mpaka muda ndio mume anamchukua mke wake kurudi naye nyumbani, ndio utaratibu wao. Kwa hivyo Sayyid Abdullah baba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kufunga ndoa yake alirudi kwake. Sasa ikawa tena anachukua hatua ya kwenda kulala aliko mke wake. Sasa alipita mtaani. Wakati huo ndiyo nuru ya Sayyidina Muhammad anayo kaibeba. Kila mwanamke aliyekuwa anampitia barabarani alitaka amchukue na amvamie. Nataka kuelezeni hili. Ikawa anakwenda mpaka kenda kule.
Na kule melala. Siku asubuhi anarudi, wale watu wote walitaka kumvamia jana hawana haja naye, wala hawamuulizi jambo. Akamuuliza mmoja hali ya jana, alisema wewe jana ulipopita ulikuwa na kitu, hakipo tena. Neno habari hizi, unaona muujiza unaanza. Jana ulipopita hapa ulikuwa wa ajabu sana, wewe ulikuwa na jambo kubwa, lakini sasa hivi lile jambo halipo. Kwa maana ya kwamba yule Sayyidina Muhammad kishaingia katika tumbo la mama Amina binti Wahab, sallallahu alayka ya Rasulullah. Muujiza wa kwanza ilionekana hiyo, akawa hana jambo tena, anakiza, ile nuru ishaondoka, ishaingia mahali pake. Wayurwa anna umma rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qila laha innaki qad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil bariya. Mama yake aliambiwa, mimba yako hiyo umemchukua sayyidil alamin wa khairil bariya, fasamihi idha wada'tihi Muhammadan li'annahu satuhmadu uqbah. Hayo ilitokea, hajazaliwa Sayyidina Muhammad, dunia inajua. Aliba innaki qad hamalti bi sayyidil alamin, mimba yako ni sayyidul alamin. Mtume kazaliwa. Kanuni ya Waarabu, watoto hupelekwa mashamba kwenda kunyonyeshwa na kulelewa nje ili apate lugha nzuri na hewa nzuri ya viungani. Sasa kuna soko la watoto, watoto wanaotaka kupelekwa huko hupelekwa hapo, watu wa shamba wanaotaka kupewa watoto ili ni kazi ili wanapata ujira, nao wanyonyeshaji wanakuja pale. Akawa anaulizwa baba yake nani mtoto huyu? Baba yake alikuwa akawa anakataliwa Mtume sallallahu kwa sababu baba yake, taarifa lazima iambiwe huyu mtoto analelewa na ami yake, ni baba yake hasa alifariki. Sasa Al-Busiri anasema wa abatuhu liyutmihi murdi'atun wa qulna ma fil yatimi anna ghanau. Wanyonyeshaji waliotoka bara, waliotoka viungani walimkataa kwa sababu ya uyatima wake, wakasema ma fil yatimi anna ghana, mtu yatima utamlea utapata nini? Wa atathu min ali Sa'd fatatun qad abatha lifaqriha arrudaa. Halimatu Saadia naye kwa bahati mbaya naye huko kwake nyumba yake ina dhiki. Tazama vitu viwili hapa, leta akili, leta akili. Mtume anakataliwa kwa sababu baba yake amefariki na hivi, na huyu mama naye alibaki kutwa nzima, wenye watoto hawampi watoto kwa sababu nyumbani kwake kuna dhiki. Huyu Halimatu Saadia huyu naye alibaki mpaka jioni hapati mtoto wa kuondoka naye, na ndio maana anasema faatathu min bani Sa'din fatatun qad abaha lifaqriha arrudaa. Wale wenye watoto tunasema maisha magumu kwake, akawa naye kabaki mtume hana mzazi wa kumlipia gharama za malezi, na kabaki ule mama nyumbani kwake kuna dhiki. Wenye dhiki wawili wakabaki mpaka jioni, wakaamua yalla na aende tu. Na yule naye akasema mimi sikupata mtoto basi nitaondoka naye huyu. Ikawaje? Ikawa vipi ndugu Waislamu? Wa akhsabat aishuha ba'da al-mahli qabla al-ashiya, yaliingia rutuba maisha ya Bibi Halima nyumbani kwake kabla ya jioni. Kuingia Sayyidina Muhammad nyumbani kwake, nyumba ikawa ina neema kupita kiasi na maziwa yake yakajaa, akanyonya mtume na watoto wengine. Wa akhsaba aishuha baada al-mahli qabla al-ashiya, kabla ya jioni. Na majirani wakashangaa, nyumba imeingia neema na hivi na hivi, kwa kuingia mtume sallallahu alaihi wasallam nyumba ile. Ndugu Waislamu, huyu ndiye Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kule kule anataka kusafishwa, mitume malaika wakaenda kupasua kifua chake kumsafisha.
Alipasuliwa kule, mama akaogopa, akamrudisha kwao. Hayo yote maandalizi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kule Faris kulikuwa kuna mioto inaabudiwa. Alipozaliwa Mtume salama ikazimika. Yote hii wakuuliza kuna mtoto kazaliwa Maka. Wa ukhmidat an-niranu al-ma'budatu fi al-mamalik al-farisiyya, mioto ilikuwa inaabudiwa kule Irani, kule Faris, ikazimwa kwa kuzaliwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa hakuna ibada hivi tu, wala si lazima mtu, ilizimika mioto yenyewe kwamba wakati wa kuabudiwa mioto tena haupo. Huyu Sayyidina Muhammad anafikia miaka 9, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasafiri na ami yake Abu Talib kwenda Sham kibiashara. Jua kali linawaka, kuna kiwingu kinamfinika asipatwe na jua, na hilo limeshuhudiwa. Bahira akaona habari zile, na huyu ni mwana wa chuoni wa Kinasara. Msafara ule wa biashara waliukirimu na hivi, wale wazee wakamwacha Sayyidina Muhammad aangalie mizigo yao. Yule Bahira akasema, yule kulikuwa mna mtoto katika msafara, yuko wapi? Sababu aliona ile hali, anayefinikwa na kiwingu ili jua lisimpate. Tumemwacha katika mizigo, mleteni mtoto yule. Akasema, mtoto huyu rudini naye haraka nyumbani kwenu, huyu mtoto mtume haraka, muondoke naye hapa, Mayahudi wakimuona watamuua huyu. Akarudishwa Maka. Hiyo ni miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu ana miujiza mingi, lakini turudi katika huu muujiza wake mkuu ambao ni Qur'an, ambao mpaka sasa hivi upo. Katika habari za muujiza huu ambazo nitazieleza, tuchukue mwili wa Firaun, kwa sababu huyu Maurice Bucaille yule Mfaransa alisilimu baada ya Ufaransa kuiomba Misri ipeleke mwili wa Firaun ukafanyiwe post mortem, yani ukachekiwe alikufaje na hivi na hivi. Hiyo ni mwaka 1974 75, na ndio mwaka aliosilimu Maurice Bucaille. Hii taarifa ilipotolewa, ile ripoti ilipotolewa ya uchunguzi, mwili ulipochunguzwa ikaonekana alikufa kwa maji huyu, alikufa maji huyu, yani uchunguzi wa kidaktari ulionyesha hivyo. Sasa tokea Firaun wakati wa Musa kufa mpaka mwaka 1974 75 bado vipimo vya kileo vinadhihirisha ufaji wake ulikuwa wa maji. Maurice Bucaille akasilimu kwa habari hizi. Hizi Qur'ani inashuhudia katika 90 92 Suratu Yunus. Mwenyezi Mungu anasema akishuhudia hili jambo, wajawazna bibani Israila albahra faatba'ahum fir'aun wa junuduhu, tuliwavusha 90 92 Yunus, tuliwavusha Banu Israil, akawafuata Firaun nyuma na askari wake. Faatba'ahu Firaun wa junuduhu falamma adrakahu algharaq. Naam. Baghyan wa adwan, yani kwa dhulma tu hivyo, waliofuata nyuma ili kuangamiza, si kwa sababu walikuwa na jambo. Faadrakahu algharaq hatta idha adrakahu algharaq qal, mpaka alipokuwa anazama sasa Firauni akasema, amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu Israil, nimeamini sasa kwamba hapana mola anayestahiki kuabudiwa ila yule aliyeaminiwa na wana wa Israili. Wa ana min almuslimin, na mimi ni katika Waislamu kuanzia sasa. Sikia vizuri. Akaambiwa alana waqad asaita qablu wa kunta min almufsidin, hivi ndio unaamini sasa, na huko nyuma uliasi na ulikuwa mfisadi wewe, ulikuwa unadai kwa Mungu kabisa. Alana Waqad asaita qabl wa kunta min almufsidin. Mahalu shahidi, aya tunazungumza, Mwenyezi Mungu alisema falyauma nunajika bibadanik, leo tutauokoa mwili wako. Roho haitakuwemo, lakini mwili wako hautazama baharini, utaelea uchukulie watu wauone. Litakuna liman khalfaka aya, ili wewe uwe kwa walio nyuma yako ni muujiza, watu waone Mungu kaoza. Yule kuna dai Mungu ndio huyu hapa, watu waje kucheki wakutemee mate. Kwa mara ya kwanza bahari inamtema Firaun. Falyauma nunajika bibadanik litakuna liman khalfaka aya wa inna kathira minan nasi an ayatina ghafilun. Watu wengi wanaghafilika na aya zetu. Kwa hivyo mwili wa Firaun ulitolewa. Sasa mwaka 1974 75 Ufaransa ilidai na ukaribia pesa nyingi, ikaipa Misri pesa nyingi, tunataka mwili wa Firaun tuthibitishe kweli alikufa maji. Ikadhihirika kitaalamu kwamba kweli kifo chake kilikuwa cha maji. Qur'ani ikathibiti na Maurice Bucaille akatangaza Uislamu Mfaransa. Ndugu Waislamu, hii miujiza midogo midogo ya Sayyidina Muhammad sallam mingi sana. Tuchukue muujiza mwingine kidogo kabla tujaingia kwenye Qur'ani yenyewe. Katika ghazwatu Ma'arakatul Khandaq, vita vya handaki ambavyo Salman al-Farisi ndiye aliyetoa ujuzi huu. Maana Waarabu walikuwa hawajui kuchimba mahandaki kama ni moja ya silaha za vita. Yeye ndiye aliyetoa elimu sala. Kule kwetu sisi pakiwa pana vita tunachimba handaki kuzuia maadui wasije. Kwa hivyo maswahaba wakagaiwa na Mtume vipande vipande, kila watu na sehemu. Wakafika wengine mahala kuna jiwe halivunjiki, kila wakipiga sururu halivunjiki, linawaka moto. Ikabidi Mtume arifiwe. Akaja mwenye Mtume sallam akalivunja lile. Sasa Jabir ibn Abdullah al-Ansari alimhurumia sana Mtume, akajichomoa pale kenda nyumbani kwake, akamwambia mkewe, tengeza chakula cha Mtume tu, uwezo wetu si mdogo, na mimi baada ya chakula nini nitakwenda kumnong'oneza aje yeye tu. Hebu sikiliza vizuri. Alikuwa nyumbani kwake, akachinja mnyama mdogo tu ambao yalla yalla kama unatosha watu watatu basi, na mikate hivi. Sasa akarudi Jabir, akamvuta pembeni Mtume, ya Rasulullah, nyumbani kuna chakula kidogo kwa ajili yako, tuna ukizidisha watu wawili. Mtume akasema, mwambie mke wako kila chombo kilicho jikoni kisiondolewe, kiwe pale pale, cha mikate kiwe pale pale na cha nyama kiwe pale pale. Akawaalika watu wote waliokuwa wanachimba. Akanadi Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, ya jamaa, Jabiri ametuandalia chakula. Watu wana njaa kweli. Subhanallah. Jabiri kusikia habari ile alikaribia kuanguka, akakimbia nyumbani kwake kumweleza mke wake fedheha inayowapata siku ile. Kaambia, habari unayo, Mtume kaalika watu wote, chakula chenyewe ndio hiki. Yaani basi hawana la kufanya. Kufika pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kushika vyombo vile, sahani zikawa zinatoka tu, watu wanakula, wanashiba, wanakunywa maji, wanaondoka mpaka watoto kesha. Akabaki Mtume na Jabir ndio waliomaliza kula na chakula kikabaki. Sallu ala rasulillah. Huyu ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii miujiza tu ya hivi ambayo ya kupita tu hii. Sasa hii mingi sana. Lakini tukirudi katika muujiza huu mkuu wa Qur'an, ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanya muujiza wa mtume uwe Qur'ani kwa sababu kitabu hiki kinatakiwa kikutane na kiyama. Kiyama kikija, Qur'ani iendelee kuwepo, iendelee kukidhi mahitaji ya akili ya watu wote na mabadiliko yatakayokuja ya kifikra. Qur'ani iwe hai, iwe inaweza kujibu maswali ya watu wote wanaokuja, na mpaka hivi sasa Qur'ani inajibu, wala haijamaliza, na wala majibu yake hata hatujaitumia vya kutosha. Huu ndio muujiza, na watu wote hao hawajaweza kuikrash Qur'an. Hakuna hata mtu aliyejitokeza akasema kuna hili kuna hili, si mashariki wala si magharibi wala si wapi. Huu Ni muujiza wa Mtume. Halafu mtu ummi, kitabu ambacho katika kanuni za maandiko ilibidi kiwe ni kitabu cha profesa mkubwa sana. Kitabu hiki ni cha mtu ambaye hakwenda darasani kabisa. Ukienda katika 48 49 Al-Ankabut, 48 49 Suratul Ankabut, Mwenyezi Mungu anathibitisha hili, anasema wama kunta tatlu min qablihi min kitabin, hukuwa ukisoma kabla ya Qur'ani kitabu chochote, wala takhutuhu biyaminik, wala ulikuwa huna uwezo wa kuandika, hukuwa mwandishi. Idhan ungeweza kuyafanya hayo, lartaba almubtilun, wasiokuwa na imani wangelitia mashaka katika kitabu hiki. Bal huwa ayatun bayinat fi suduri alladhina utul ilm, bali hicho kitabu ni aya zilizo wazi zikiwa katika vifuani mwa waliopewa ilmu. Wama yajhadu biayatina illa dhalimun, hawazikanushi aya zetu ila madhalimu. Madhalimu ni watu ambao wanaamua tu kukataa bila ya hoja. Madhalimu ni mtu ambaye anaamua kukataa kitu, ukimuuliza unakataa kwa nini, hasemi sababu. Sasa watu kama hao wataendelea kuwepo, wasiokuwa na hoja. Maana hata watu wa leo wakiulizwa mnaikataa Qur'ani kwa lipi? Ina makosa ndani yake, maelezo yake hayafai, hawakubali, hawathibitishi kwa maelezo ya Qur'ani hayafai. Sasa mnaikataa kwa nini? Kwa nini muikubali? Waarabu wenyewe wakati wanaikataa Qur'an, ukienda 23 24 Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu anasema wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, mkiwa na mashaka katika kile ambacho tumekiteremsha kwa mja wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fatu bi suratin min mithlihi, leteni sura moja tu iliyo mfano wa Qur'an. Wad'u shuhadaakum min dunillah, waiteni mashahidi wenu mnaoabudu kinyume cha Mwenyezi Mungu wawasaidie kuleta sura moja. In kuntum sadiqin, mkiwa ni wa kweli kwa Muhammad, maneno haya ni yake na nyinyi Waarabu kama yeye, antum arabun mithluhu. Fa in lam tafalu walan tafalu, ikiwa hamkufanya hivyo na hamtaweza. Mwenyezi Mungu alishafunga mlango. Fa in lam tafalu walan tafalu, basi fattaqu nara allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lilkafirin, ogopeni moto tu, hamtaweza kama hamkufanya na hamtafanya. Sasa Waarabu wenyewe wenye lugha hii hawajaweza. Wale waliokuwa na Kiarabu cha asli, Kiarabu kile ambacho Qur'ani inashuka wapo hawakuweza. Sikwambia hawa leo Kiarabu wanasoma, kama hakusoma hana Kiarabu. Wale walikuwa na Kiarabu cha salika, salika kile cha kitabia, ukisoma kimakosa anakusahihisha hapo. Yeye hana kanuni, kanuni yake ni ile lugha yake. Ukikosea anajua umekosea. Hao ndio walioambiwa mpaka hii leo, mpaka sasa hivi. Kisha akaja akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 82 ya Nisa, afala yatadabbaruna alquran, hivi hawaizingatii Qur'ani? Walau kana min indi llah, min indi ghairi llah, walau kana min indi ghairi llah, lau hii Qur'ani ingelikuwa inatoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, la wajadu fihi ikhtilafan kathira, wangelikuta magongano mengi, sababu Qur'ani imeshuka kwa muda wa miaka 23. Hakuna kitabu kinachoandikwa kwa muda wa miaka 23 kiwe kinakubaliana, hakipingani. Hakuna kitabu hicho, bali kuna watu washavikataa vitabu vyao baada ya muda kupita, kwamba kitabu kile na hiki sikitaki tena mimi, maana ile mawazo sina tena. Wasomaji mnaelewa, kuna watu duniani kuna vitabu vyao baadhi yake wamevifuta, hawavitaki kwa sababu ile fikra ilikuwa ya muda ule, sasa hivi hana mawazo yale, mawazo yake yameendelea au yamebadilika. Lakini Qur'ani imeshuka kwa muda wa miaka 23, iko pale pale, aya kwa aya, aya inaiunga mkono aya. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema izingatiwe. Na katika 88 al-Isra Mwenyezi Mungu anasema qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi, sema wakikusanyika watu na majini juu ya kuwa walete mfano hii Qur'ani hawawezi, walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, wajaposhirikiana wakasaidiana hawawezi mpaka dakika hii tukizungumza. Huu ni muujiza mkuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajatokea nani kutoka wapi wala kule. Yanayofanyika ni mambo tu hivi kuwashawishi Waislamu waiache Qur'an. Kama hivi juzi Mwaka juzi imeandikwa Al-Furqan ina sura 77. Wamarekani wameamua kuandika Al-Furqan. Qur'ani hii ina sura 114. Wao wameandika Al-Furqan ina sura 77. Wametafuta watu wenye njaa. Upuuzi mtupu. Hakuna maneno ya kuandikwa leo yalinganishwa na Qur'ani. Huu ni ujinga. Ilipotoka tu tena wale wenye lugha ya Kiarabu ndogo tu wakagundua upuuzi. Mpaka leo haina thamani. Kwa hiyo ndugu Waislamu, huu ndio muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni muujiza wa kudumu. Tushikamane na Uislamu ili tuweze kufanikiwa. Billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.